Habari ya siku ya leo ndugu zangu. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kukutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa. Kitu cha kwanza na cha muhimu kabisa kabla ya mambo yote tu nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hiyo ndo support yako kubwa sana kwangu. Itanipa nguvu ya kuendelea kutoa masomo mbalimbali ili yaendelee kutusaidia katika kutujenga kwenye upande wa sanaa yetu ya production. Sasa pia tuko na group la maproducer wa Afrika. Group la WhatsApp nitaweka hapo link chini. Wote tutakutana huko kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kushauriana mambo mbalimbali kuhusiana na production pamoja na vifaa kiujumla. Sasa pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Sinza Dar es Salaam, Sinza kwa Lemi. Tunauza vifaa vyote vya studio original, tunauza sound card, microphones, monitor, na kila kitu kinachohusiana na production ya music tunauza dukani kwetu. Lakini tunauza vifaa original tu. Hicho kitu natakiwa kukinote, hatuuzi vifaa vya 100,000, si mic ya 100,000, sound card ya 100,000, hapana, hatuuzi. Tunauza vifaa original tu. Na changamoto iliyopo kwa sasa katika nchi zetu za Afrika ni vifaa fake au copy. Sasa hii imekuwa inaturudisha sana nyuma maproducer, tunashindwa kufanya kazi nzuri kwa sababu ya vifaa. Na wale wote wanaokwepa kununua vifaa vya gharama at least au tuseme vyenye quality inayofaa kwa ajili ya audio production, wengi najua wanajua jinsi wanavyo struggle. Yaani unatafuta plugins za kila aina ili kupata matokeo mazuri, lakini unajikuta bado unafeli. Kwa hiyo hiyo suluhisho lake ni kupata kifaa sahihi. Ziko microphone za kuanzia 280,000, ziko sound card za kuanzia 280,000, 300,000 hivyo na kuendelea. Kwa hiyo karibu sana ujipatie kilicho bora. Sasa leo niko na somo moja hapa nimetamani kushare, sababu najua watu wengi tuna struggle sana kwenye upande wa utengenezaji beat. Tunajua tunakuwa tunashindwa kujua tunatakiwa kuanzia wapi tumalizie wapi. Sasa leo nitakwenda kuelekeza namna gani tunaweza tukatengeneza beat ya sebene, lakini kwa namna moja ama nyingine inaweza ikafanana na chakacha. Kwa hiyo nimetumia aina fulani tunaita mduara, tuseme sebene ya mduara, au wengine huko watu wa upande wa Kongo wapi huko walikuwaga wanaziita bolingo. Wengine sio walikuwaga wanaziita jitaji. Kwa hiyo zina majina mengi, lakini ni aina fulani ya sebene ya mduara. Ziko sebene aina nyingi, kuna half sebene, kuna sebene iliyonyoka, sebene mduara, ziko sebene nyingi sana. Kwa lakini mimi hii niliyotengeneza ni sebene ya mduara ambayo kwa mapigo inataka kufanana na chakacha. Kwa hiyo unaweza ukatembea humu humu kama unataka kutengeneza chakacha, lakini kasoro tu ni kwenye snare. Snare ya chakacha na snare ya sebene huwa inakuwa na utofauti. Kwa hiyo lakini quantization zake huwa ni tunatumia quantize ya aina moja. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kujua quantize, kwa sababu hiyo ndio imekuwa inawasumbua watu kwamba nita quantize kwa kutumia quantize namba ngapi. Kwa hiyo hii quantize nitakayoitumia hapa kwenye hii beat yangu, basi unaweza ukaitumia pia kwenye upande wa chakacha. Kwa hiyo tutatumia quantize ya 1/3, hii 1/3 ya step. Kuna 1/3 ya beat na 1/3 ya step. Kwa hiyo tutatumia 1/3 ya step. Hii ndio quantize ya beat zote za mduara ama chakacha. Kwa hiyo utatumia quantize hiyo. Ukitaka kutumia quantize ya 1/3 ya beat, basi uwe na sababu. Kwa mfano mtu anataka kupiga vile vi scale na nini, basi ndio unaweza ukaiseti hiyo kwa ajili ya kupata vyumba vidogo vidogo zaidi. Kwa nafikiri kwa wale wapiga biti watakuwa wamenielewa. Sasa tusikilize kazi yetu ya leo ni kazi gani, tusikilize namna inavyo sound, alafu tutaelekezana tumefanyaje fanyaje.
Kwa hiyo hii ni mojawapo ya beat ambazo huwa zinatumika sana makanisani, mtaani, popote pale. Ni aina ya beat za kawaida tu, wala sio beat za ajabu sana. Sasa tutaanza kimoja kimoja, tumefanya nini, tumetumia tekniki gani, tumetumia njia gani hadi kupata matokeo kama hayo unayoyasikia. Kitu kilichofanyika ni hiki. Kwenye mziki ama kwenye utengenezaji wa beat lazima uanze na kitu kimoja. Lazima tuanze na drums. Kwanza unatakiwa kujua drums zako unataka ziweje. Mfano, mimi nilianza na snare hii hapa. Sasa hii snare yangu jinsi nilivyoipanga, nafikiri unaweza ukaona. Pala nafikiri tutumie hii snare ya beat, hii ya 1/3 beat itakuwa nzuri zaidi, inatupa vyumba vikubwa. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaisikia jinsi inavyo sound. Sasa baada ya kuipiga hii snare yangu, kwa wale ambao tunatumia kufanyaje kupiga kwa keyboard kwa MIDI, huwa inatakiwa unagusa alt alafu unapitisha mouse yako hapo. Sasa mimi baada ya kufanya hivyo nikazi level zote, alafu nikashika alt X. Ukishika alt X kinatokea kitu kama hiki. Sasa baada ya kutokea kitu kama hichi, nikaiweka kwenye level fulani pale, ikiwa juu inapayuka sana. Nataka snare yangu iwe nyepesi, yani isiwe ngumu, isiwe nzito sana, iwe kawaida tu. Nafikiri unaona utofauti wake ikiwa ipo juu kama hivyo. Na hapa watu wengi wamekuwa wanajiuliza sana namna gani naweza nikapata snare nzuri kwa ajili ya sebene. Sasa wengi waga wanaferi kwenye hichi kipengele. Natakiwa ucheze na touching kwa sababu hii ni issue ya touching. Kwa hiyo tunaitengeneza touch kwa kutumia setting hii hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutasikiliza na tutakuwa tunaiseti hichi kitu kwa kupeleka juu na kushusha. Kwa hiyo utaweka mpaka ile kiwango ambacho unaona kabisa unapata matokeo ya yale unayoyatamani. Kwa mwisho wa siku tutakuja tuta accept, tutakuwa tumeisave au tutakuwa tumeisave. Kwa hiyo usipofanya hivyo basi usipogusa accept ukaikata kwa juu haito save kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyofanya kwenye snare yangu, na nilitumia snare hii hapa. Nafikiri hicho kitu ni muhimu sana kujua, kinaweza kikakusaidia. Nilitumia drums za studio drums. Kwa nafikiri ngoja nikuonyeshe hapo. Kwa hiyo nimetumia aina hii ya drum, ni hii ndio niliyoitumia kwenye upande wa snare. Kwa nafikiri utakuwa umeiona. Na kitu cha pili nilichokifanya, nilipiga hi-hats kama hivi.
Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyopiga hiyo snare na aina gani ya hi-hats na namna gani au aina gani ya hi-hats niliyotumia. Nilitumia pia studio drama. Lakini kitu cha tatu nikaja nikapiga kick. Kick yangu ni hii. Aina ya kiki niliyotumia, nilitumia hii hapa. Sikutumia studio drama, nilitumia kiki ya Royster JR inaitwa Tone. Hii ndo aina ya drum niliyotumia, mojawapo ya drums kali sana ambayo sound yake ina sound kama ya live. Kwa hiyo nilitumia hiyo, na kitu kilichofuata nikaja nikapiga sasa rhythm kama ifuatavyo. Na hii nilitumia marimba ya piano PSRS 900 kama unavyoona, hiyo ndio nilitumia kwenye upande wa marimba. Kitu kilichofuata nilipiga hiki, na aina ya gita niliyotumia hii mute guitar ni hii hapa, inaitwa electric mint wind, yani wind. So hii ndio niliyotumia kwenye upande wa mute guitar. Na aina nyingine ya kinanda niliyotumia ilikuwa ni gita ambayo nilitumia pia hii Electric Wind nilitumia pia, kwa sababu hii Electric Wind iko na magita mengi sana, na namna ilivyo sound ilikuwa ina sound hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokipiga, lakini nikaja nikapiga hiki. Hii ni bass na nilitumia guitar bass ya Modo Bass kama unavyoiona. Hii nafikiri wengine tunaifahamu, kama haujaipata basi unaweza ukanicheki nikakupatia. Ni mojawapo ya gita fulani lenye sound kama ya live, kama ya gita ya mkono. Kwa hiyo ni mojawapo ya gita ambalo linaweza likakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo unaweza ukanicheki na ikakusaidia. Kwa hiyo kitu kilichofuata nikapiga hii. Hii nilipiga ni piano na nilitumia piano ya Motif. So nilitumia piano ya Motif kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo kwenye hiyo piano nilitumia Motif, lakini kinanda kilichofuata kilikuwa ni hiki. Pia nilitumia, kuna hii gita fulani ambayo iko na padi, ina padi ni inaitwa Magic Guitar, ina gita lakini pia wamedouble na pad. Mojawapo ya gita nzuri sana, ina sound poa. Nayo nilitumia nikapiga kama hivi. Lakini kitu cha mwisho nilikuja nikapiga hiki hapa.
Nilikipiga tu kwa kuibia ibia, lakini unajua biti kama hizi huwa zinakuwa na mambo mengi sana ukitaka mziki unyoke, na ndio maana watu mara nyingi hata kwenye group mtu anaulizia, bwana nataka biti, mtu anayejua kupiga biti iliyonyoka. Inahitaji utulivu sana, inahitaji ujue vipande sana, na yani kuitengeneza kwake inahitaji muda, lakini ya so hivyo. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya vitu huwa vinatumika sana kunogesha mziki wa sebene. Kwa hapa nilijaribu kukigusagusa kidogo, lakini pia kuna issue ya magita ya solo. Biti ya sebene bila gita ya solo ni uongo, ni uongo sana. Lazima upige magita ya mkono ya live. So nilijaribu tu kutengeneza frame, lakini beat kama hizi lazima watu wa magita ya solo, rhythm solo ya mkono na bezi za mkono lazima vipite. Kwa hiyo nimetengeneza frame kwa wale mabigina ambao hawana uwezo wa kupata wapiga solo, kwa wanaweza wakatumia ujuzi huu au wanaweza wakatumia njia hii kupata at least beat ambayo inajitahidi au inaweza ikamsogeza. Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu ambayo lazima uyazingatie katika upigaji wa biti, utengenezaji wa biti. Kwanza kitu cha muhimu ni mapigo, kwamba unapiga biti ya namna gani? Je, mapigo yake yako? Yaani hivyo vitu usipovijua, ndugu yangu, utapambana sana. Kwa hiyo ndo maana mara zote tunajaribu kusema kwamba tujifunze kwa spidi kubwa, yaani isiishie tu kuangalia tutorial hapa, lakini kuwa na muda wako wa kujifunza zaidi. Kama hauna MIDI keyboard tafuta. Kupiga biti bila kujua keyboard ni uongo, hasa miziki ya gospel au kwaya. Kama hujui keyboard, ndugu yangu, wewe kafanye kazi zingine huko, au jifunze masuala ya mixing tu na mastering. Masuala ya biti achana nayo. Kwa hiyo kama unataka kufanya muziki wa gospel au kwaya, ndugu yangu, kinanda ni lazima, sio ombi. Mwisho wa siku ukituletea kazi tu comment, ndugu yangu, si tuta comment vibaya tu, hatutokuonea aibu, kwa sababu kama hujui kupiga kinanda, hizi miziki utaisikia tu kwa wenzako.